Kwenye jamii kusema ukweli, loafers wote walikuwa na wamepata msemaji wao, sijui tunaelewana. Back in those days like, kwa sababu mimi loafer. Msikiza basi hata Top C utaelewa kile ambacho nazungumza. Tuko naye in the house.
Walishawahi kukuzunguka kwa staili hiyo?
Of course, yeah.
Pole.
Sasa mimi ni mtu ambaye nimepita pita huko.
Nakuelewa, mdogo wangu wewe sio mwepesi. Yaani kwa maana kwamba uko hapo umekaa kibahati mbaya.
Hapana.
Upo kwa sababu yani una deserve kuwepo hapo. Sasa sikia nikwambia kitu mshikaji wangu kutokea TIC Tanga 97.7.
Thank you.
Mtaani kwetu pale barabara 15 14 Ngamiani ile kati kusini pale. Tupo na mshikaji wetu kutokea mitaa hiyo anaitwa Top C. My brother kabisa kutokea Ndichi kabisa huko mkoani jijini Tanga Tanzania. Mzee wangu, hiyo ni biti yako, unaisikia vizuri brother?
Naisikia poa.
Unaisikia poa kabisa?
Naisikia poa kabisa.
Hebu fanya vile ambavyo ulivyokuwa unanifanyia mtaani. Sema nalo lo biti.
Kama Tora Bora.
Kama Tora Bora tu maskari, tuondoke baba.
Haya mapenzi naogopa sana bwana mimi kuamua. Wakati mwingine nakosa hata raha jamani. Na nini mpende asinizingue, na nini mpende asinizingue. Hivi ni nani mrembo atakayenipenda kwa dhati na sio kunitamani, mvumilivu kwenye raha hata nikiwa na dhiki, asinishushe thamani sababu ya ulofa, sababu ya ulofa, sababu ya ulofa, sababu ya ulofa, sababu ya ulofa,
Ulofa mama, sababu ya ulofa leo unanitesa mimi.
Ulofa mama.
sababu ya ulofa, sababu ya ulofa, sababu ya ulofa.
Sababu ya ulofa,
Naona bora nitulie ni ufaidi ujana kuliko kujiteja kalaro. Wangapi wamependana kuaidiana, hawatoachana mpaka kifo. Wengi wapo kimaslahi, wakitimiza lengo na kuona ufai. Mapenzi yanakaba kama tai, mwisho wa siku naweza poteza. Haya mapenzi naogopa sana bwana mimi kuamua.
We
Wakati mwingine nakosa hata raha jamani. Na nini mpende asinizingue, na nini mpende asinizingue. Nataka jiko jiko la peke yangu mimi, so kila mja anapikia, aje anipe raha mimi, asiwe na chakachua. Niambie nimjue, nielezeni ni nani mama, niambieni nimjue, nielezeni nani nani mama.
sababu ya ulofa, sababu ya ulofa,
Yeah.
babu ya ulofa.
sababu ya ulofa.
Mbona unitesa mimi?
Yo, it's been a while, lakini vocally yuko physically fit naweza nikasema. Yani ni kama tu upo. Unajua zile watu wakipray ulofa wana mwamba ni yupo basi tu, kwa sababu ulofa bado iko na ile test, iko na ile ladha.
Yeah.
Umepiga live hapo mshikaji wangu, imeenda vile ambavyo ilikuwa unafanya back in those days. Siri ya kuitunza vocal yako kwanza ni nini?
Yani kikubwa mimi nashukuru Mungu, kuna baadhi ya vitu situmii.
Ah, okay.
Yeah. Ila napata chumvi vizuri. Nikitoka kwenye mazoezi lazima nipate maji ya moto. Yeah.
All right.
Yeah.
Baadhi ya vitu tumii kwa maana kwamba wewe hunywi pombe, huvuti sigara.
Yeah. Yeah.
That's so good. Ni siri hiyo kama ulikuwa hujui.
Yeah.
Ya kutunza sauti sio? Hapo lazima yani unajua kuna watu lazima wachukue izingatie hii.
Yeah.
Isiwe tu yani kivivivi. Mdogo wangu Mario vipi wewe? Maana live performance mdogo wangu sio mchezo. Bana kuna zile back vocals zinasikika hapo za Alikiba hapo.
Yeah.
Hizo sababu ya ulofa. Hizo. Unajua hali njia zake nazo bana kuzifuata inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Kwa nini humu ndani Alikiba hakupewa credit future, yani ile kuonekana kwamba Top C featuring Alikiba?
Yeah, kwa sababu alivyokuja Sharobaro pale, Bobu ndo alimwambia tu kwamba tunafanya ngoma na mshikaji.
Okay.
Akaja akasikiliza chorus ambayo niliweka mara ya kwanza. Mimi naogopa kama kupenda nimeshachoka, nilishapenda nikatorokwa sababu ya ulofa. Yeye ndo akatia idea hiyo ya sababu ya ulofa, ni chorus isiwe na maneno mengi. Hasa alivyofanya vile, alikuja yeye na marehemu Ruge. Alivyofanya vile, Bobu akamwambia sasa kama umesema idea iwe hivi, kwa nini usipande hizo za kupandia juu ambazo umetoa? Na kweli kasa ananielekeza kama ananielekeza.
Lakini Bob alivyozisikia akasema hizi za Kiba ni bora kuliko ambazo umefanya wewe, tuache za Alikiba. Ndio kipindi ameenda Marekani kufanya nyimbo na R.
Na Rakeli.
Kelly. Yeah.
Ah, kwa hiyo pale ni kwamba Alikiba alipofika studio wakati wewe unafanya wimbo, Alikiba akaeka kama ambavyo walivyoweka watunzi na waandishi wengine, yani akapiga frame ya sauti.
Nyimbo. Yani alisikia akatamani kubadilisha kitu.
Okay?
Yeah.
Kwa hiyo akafanya, akaeka sauti kwamba imba.
Kwanza alianza kuelekeza badala ile mimi naogopa kama kupenda nimeshachoka, tuache ile. Akasema hii nyimbo Job Bob Junior ifanywe hivi, imbwe tu sababu ya ulofa, afa tokee mtu aitikie. Umeona, alikuwa ndo akatoa idea. Akaambiwa sawa tutaifuata. Ile hizo za juu sasa piga tuone zinaendaje. Kweli akaingiza zile za juu, basi Mungu amejalia ndo hivyo hivyo.
Na
Yeah, na mpaka Bobu alitamani hii nyimbo tuirudie mimi na Ali.
hamuifanye wote.
Baada ya ile ya kwanza kutoka ile.
Ametamani tuirudie mimi na Ali.
Alitamani sasa hivi au miaka ya nyuma?
So muda mrefu yani tukiongea pia ananiambia da, yani Ali angekuwa na utulivu ingebidi ngoma mufanye na yeye apate verse.
Muirudie. Hakuwa anatamani mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ushakuongea na Alikiba kumwambia Bob anasema tufanye hiki kitu?
Mimi sijawahi kuongea naye ila manager ndo ana ukaribu naye.
Ah, okay.
Ah, manager ndo karibu na Ali. Alafu Alikiba, sasa Alikiba na Bob Junior unajua machizo ya Sharobaro wale. Wale machizo ya Sharobaro, Kariakoo ile Magomeni pale.
Wote sio machizi tu wa Sharobaro. Hata Sharobaro Record imezaliwa na Alikiba na Bob Junior, ni watu walitengeneza wenyewe.
Yeah, of course, yeah.
Okay. Kwenye video kuna Sharo Millionaire, lakini pia kuna Shilole, kuna H Baba pia.
Yeah.
Ilikuwaje uliwapata wote? Alafu kuna story nishai kuzisikia, Shilole alikuwa na mahusiano na marehemu Sharo Millionaire, nasikia ndio maana ikawa rahisi Shilole kutokea location.
Mimi sina hakika. Hilo la kwanza. Labda kitu tu naweza kusema ni kwa nini nimewapata. Siku hiyo alikuja Mr Blue, alikuja na H Baba na demu wake ule Fatuma ambaye walikuja wakaoana. Akaja tena marehemu Sharo Millionaire na Shilole. Kwa
Walikuja kwenye gari moja na wanaongozana.
Walikuja pamoja.
gari tofauti.
Gari tofauti.
Yeah. Walikuja Sharobaro Record pale Magomeni. Mimi niko ndani nafanya vocal, Bobu akawafungulia, kuna wana wamekuja. Umeona, maana Bobu ana tabia. Mtu akiingia studio anaanza kupulizia.
Air Fresh.
Sharobaro record hiyo. So mchezo.
Rais wa Masharobaro.
President himself, Bobu. Yeah.
Akapulizia pale, baadaye wakakaa. Hata unasikia ya mwanzo ambayo imeanza ni idea ya nani? Ya H Baba.
Hiyo Mr. Chocolate Flavor, eh?
Ile kunungunika mule yani.
Ni H yule.
Ni idea ya H Baba.
Ndo alikwambia upige hivyo.
Sasa tulipiga, mimi ikae inaniendesha vibaya. Baadaye akaja akaifanikisha. Babu akasema ndo nataka kama hii.
Kwa hiyo kaka hiyo hiyo. Hiyo sauti ni H Baba.
Hasa kitu kimoja kinakupeleka wiki. Ni jambo linakupotezea time.
Kwa hiyo kuna sauti ya Alikiba, kumbe na kuna sauti ya H Baba kwenye Ulofa ambayo watu walikuwa hawajui kama ipo.
Ambayo ndo aleka ile.
What a blessing. Na mimi ndo najua leo kumbe ile minunguniko ni H Baba yule.
Mzee wa Mauno.
Asante.
Watu walikuwa wanafikiri yule jamani mtu wa madansi dansi tu, kumbe na kwenye Baba Ibuda mbaya hivyo.
Hatari.
Alipiga lile oa, alisukuma lile intro ile.
Na yeye ndo alitoa idea tufanye hivi mwanangu, hii ndio itakava. Sasa ujue mimi nilikuwa mgeni katika music, ndo nimeingia da kipindi kile. Mtu anapokushauri unajua nilishawahi kumsikia tokea niko Tanga. Kwa hiyo na mimi nikaona da, mbona kama ile jambo limekuja na bahati. Kwa hiyo brother nenda kafanya.
Kwani ilikuwa bahati.
Akafanya. Hatujakaa vizuri, Kiba naye kaja. Kumbe amekuja kuaga pale ili aondoke ende zake Marekani.
Aende Marekani.
Kwa hiyo tulikaa mpaka saa 3 ya usiku yeye ndo aliondoka. Kwa hiyo ni kama kitu kilipata baraka.
Marehemu Ruge alivyosikia, kwa sababu anasema alikuja na Alikiba, yeye alisemaje? Teki yake ilikuwa ni nini? Kaja na Alikiba. Yeye teki yake ilikuwa ni nini wakati Ali anajaribu ku
Mimi kauli ya marehemu ninayokumbuka kipindi ametoka Marekani, alikuja tena Sharobaro mida ya saa 6 mchana. Si tuko na Baraka kipindi hicho bado hata hajaanza kunini kurelease ngoma. Tuko na Baraka nje pale tunafikiria tutaenda kula wapi. Umeona? Ndio Ulofa inapigwa.
Ndo inaondoka.
Akasema nimekuja mjini nasikia sababu Ulofa Ulofa, kumbe nyimbo yenyewe ndio ile. Ambia nyimbo nzuri. Sio anaongea kama vile mtu hataki kuongea.
Yeah.
Akasema nyimbo yenyewe nzuri. Da, umefanya poa mdogo wangu. Yeah.
Ila siku ile ile hakuongea chochote.
Siku ile hakuongea kitu.
Alright. Na uwepo wa Shilole?
Kwa sababu pale silikuwa tunasumbuana na Bobu.
Ah, okay.
Bobu ukirudia vocal anakuambia haiko poa.
Kama vipi rudi nyumbani uje ufanye siku nyingine.
Alright. Sema tuingie kwanza sala tatu ili nikirudi nipate story ya Shilole ilikuwaje akakaa pale na mambo mengine kama hayo, kwa sababu tunaenda na muda.
Kiufupi ni kwamba mimi ni unajua kwanza kuna kitu labda watu hawajui. Watu wengi wanadhani mimi aloni support mpaka kutoka ni Bob Junior.
Kwa sababu inaonekana wewe ni msanii wa Sharobaro, inaonekana hivyo nje
Kumbe sio.
Hiyo ni kweli inachukuliwa, lakini alonitoa Tanga mpaka kuja hapa ni Babu Kisauji.
yani. Yeah.
Oh.
Ni
Babu Kisauji huyu wa TikTok huyu sasa hivi anaigiza igiza sana TikTok kama msanii wa maigizo.
Babu Kisauji.
Of course yeah, Babu Kisauji sasa hivi anaigiza sana TikTok.
Huyu ambaye baba yake alikuwa meya Tanga.
Ndio huyo huyo, wewe ukimwona si unamjua bosi wako? Ushawahi kupita lakini TikTok ukamtazama au tukuoneshe sasa hivi?
Hapana.
Ah, tuendelee.
Tupe maelezo baba.
Kwa hiyo yeye ndo alinichukua Tanga. Unajua mimi nilikuwa napanda kwenye makempu yale. Kipindi kile cha mambo ya makempu.
Nakumbuka
Tumepanda 14 na kina Dr. Lida.
Pale maskani kwao walikuwa pale pale Simple Squad.
Unaona tukatoka, mzee akatuchukua akatupeleka Mwang'ombe. Kwa hiyo kule ndo alipoona mbona udogo ana talent, akanichukua nikawa mwanamuziki wake.
Au ulikuwa mwanamuziki wa Babu Kisauji?
Maana baba yake mzee mwenyewe Meya Kisauji.
Babake yeye Mea. Okay.
Lakini babu alivyotoka Dar,
Ngoja kwanza. Wewe ulikuwa msanii wa Babu, ulikuwa msanii wa mzee?
Wa baba yake Babu.
yani kutokana na kipindi kile tunaimba na instrumento zile ziko kwenye CD.
Nakumbuka.
Pale nilikuwa nimechukuliwa na mzee mwenyewe. Meya alisema huyu kijana mimi nitamsaidia.
Okay, sawa.
Ya babu alipotoka Dar akaambiwa bwana kuna kijana nataka asaidiwe.
Babake ndo alimwambia. Okay.
Na mimi ndo nimesimama kumsaidia. Hebu imba, nikaimba. Umeona? Akasema mbona huyu anajua? Akampigia simu Abubakar wa Radio One.
Mkubwa wa kazi.
Abubakar Sadiq.
Hata tukitoka hapa lazima utakutana naye, lazima ukutana naye tu hapo, katulia hapo anachate
Akampigia simu akamwambia bwana kuna mtoto, hebu basi hebu nimsikilize. Akanisikiza naye akatia tiki.
kwenye simu.
Yaani ulimwimbia kwenye simu?
Silikuwa vocal tu isikike.
Okay.
Make kuimba ujue mimi ukiimba maneno manne tu unajua muimbaji.
Anajua yeye.
Kwa hiyo baada ya pale zikafanyika connection, mimi nikaenda naye babu mpaka kwa mama yangu barabara 18 hiyo. Akaniomba pale, mama akakubali bwana, kwa sababu mmekubaliana mkafanya kazi na mimi nataka mafanikio ya mtoto, nendeni.
Akakupa blessings zote.
Yeah, kwa hiyo mimi nimekuja Dar tena, nimepitia wakati mgumu sana kwa sababu ilikuwa hata Tanga mimi ni sina mazoezi. Lakini hapa bosi alikuwa anaendesha gari, mimi niko nyuma, tunakimbia, tunaanzisha Magomeni Mikumi, tunazunguka Msimbazi ile Kariakoo.
Du.
Tunakuja mpaka Magomeni hapa kwa Macheni, ndo tunaenda Sharobaro Record. Si kipindi hicho tunakaa mtaa Suni. Ya, kwa hiyo amenijenga pia.
Babu.
Ya.
Yani
Kwa babu alikuwa anakaa kwenye gari, wewe unaifuata gari nyuma mazoezi.
Unakimbia kutafuta pumzi.
mzee wangu ulikuwa unapasha siku ya mnada, ng'ombe alinenepa kwenye mnada kwa sababu unajua kama umetoka kwenu huna mazoezi afu unafika zako Kariakoo ile pale unaona kabisa magorofa Kariakoo unaanza kutroti mdogo mdogo.
Au kwa kukata.
Unajua pressure ilikuwa kubwa sana.
Unaletwa fire hii, pressure ilikuwa kubwa sababu unashangaa ile ya kuachi sana.
Okay.
Ilikuwa tunakaa hapa kwa hapa.
Sawa.
Yeye alimwambia nini Sharobaro? Alimwambia nini Bob Junior mpaka watu sasa hivi wanahisi wewe ni msanii wa pale, kwa sababu pale ndio umeshinda sana na umefanya kazi?
Hapana, lengo tulivyotoka Tanga, Babu Kisauji anaelewana sana na Said Komorio.
Okay. Producer.
Lakini kipindi kile tumekuja Said Komorio nadhani alikuwa na shida, aliibiwa vifaa vya studio. Ikawa kuna albamu za watu wengine zionekani, ikabidi arudi kwao Komoro. Bosi akakaa na watu tena chini. Jamani tunafanyaje? Mimi nataka msanii wangu akarekodi. Huku na huku ndo Baucha akashauri nendeni Sharobaro Records.
Sharobaro Records.
Baucha naye ana studio pia, Baucha Records.
Sasa Baucha alikuwaje akashauri mwende Sharobaro wakati nyinyi yeye mwenyewe alikuwa noma?
Alisikia ninavyoimba.
Ah, Baibuda. Akaona kwamba hawa ili wapate kitu.
Yule pale ataendana naye.
Okay.
Ya, kwa hiyo ushauri wake nao ulinisogeza katika njia. Yaani ni kama kitu Mungu alishakipanga lazima kitapitia hapa na pale ili kiwe.
So mkaenda Sharobaro na Babu Kisauji.
Ili kitokee.
Mkaenda ni wewe Babu Kisauji na timu yako wote mkaenda pale Sharobaro.
Yeah.
Mlimkuta Bob Junior ama mlikuta situation gani? Na Babu alimwambia nini Sharobaro? Bob Junior.
Mimi nilimkuta meneja Malilo.
Okay.
Malilo yule mweusi mweusi yule blaza yule.
Malilo akaanza kuniuliza, wewe vipi mbona unaingia? Sio unajua wale kidogo wenzetu watu wa ile vipi bwana? Ambaye nimekuja na bosi na nimeambiwa nitangulie ndani, anaongea na Bobu nje. Maka alikuwa anaongea na Bobu.
Wewe ulienda studio pale moja kwa moja au?
Yeah. Kwamba ili nipange foleni
Kwenye vile vibenchi pale.
Ndo mara ya kwanza nakutana na Dogo Baraka yuko pale.
Baraka the Prince hivi alikuwepo hapo?
Alikuwa pale.
Kipindi hicho 2010 si 2009 ile. Ana struggle.
Nilikuwa naye.
Kweli kweli sio mchezo.
Kaanzia mbali.
Kweli
Mwacha yeye na uchungu. Umeona pale?
Ana uchungu eh.
Umeona? Tunakaa pale tunasikilizia, anatoka huyu ndo sisi. Top bwana, haya ingia kwa sababu bosi kashatia mzigo.
Ndio.
Kwa sasa mimi nina respect pale. Kwamba hata asubuhi nikija ile maana bosi ananiambia kuliko ushinde nyumbani bora ukashinde studio mpaka nyimbo iishe. Nyimbo tumeifanya wiki mbili.
Yani back and forth.
Yani si nimeimba leo, kesho nataka nimalizia maneno nilobakisha, Bobo anakuambia haiwezekani. Vocal ya jana sio ya leo. Tunafuta tunaanza upya mpaka umalize visi nzima.
Yani
kweli imenitaabisha. Mpaka inaisha.
Sasa ina maana ulikuwa ndio maisha unasema ng'ombe alinenepa kwenye mnada kwa sababu ulitoka Tanga una mazoezi, Bobo akawa kuelewi. Kwa hiyo ukawa unapashia studio yani. Na alikuvumilia wiki mbili, wiki mbili unapambana.
Wow. Tajiri ana mzigo, wewe si umeona kwamba alimwaga mzigo pale Fuba, kwa hiyo ikawa atarudia tu bosi, hamna shida. So kwa wiki mbili ukarekodi ulofa.
Wewe ache, imetusumbua sana. Yaani mpaka Bobo anakuja kuridhika kwamba Top C hapa fresh. Da, mimi mwenyewe sikuamini.
Sasa hiyo siku kaja Chibaba, kaja nani, ukina Shilola ameambiwa ingie ndani. Washakusaidia saidia. Reaction yao wao ilikuwaje? Nataka nijue reaction ya Shishi. Yaani anakusikiza kwa mara ya kwanza ndio yeye anatamani hapo.
Aliongea live na boss pale. Hii ngoma mkitaka kuifanya video mimi nitakuwa
video.
Alitaka yeye.
Aliongea.
Kumbe Shishi ile alijipigia pande.
Alafu sasa hata pale sasa kuna ukaribu wa yeye, H Baba na marehemu Sharo Milionea, Allah mrehemu kwa alivyo.
Shishi naye kapambana. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ikawa ule muunganiko umekuwa rahisi sana.
Na Sharo Milionea, Shishi amesema yeye ndio alitaka kuwepo. Sharo na H Baba ilikuwaje? Maana wote wapo kwenye video.
Nani? Sasa ngoja nikwambie. Sisi tumeondoka kama hivi leo ndo tunaenda kushoot. Sharo naye kaingia. Maana Sharo kwa hata kabla hatuja plan kushoot, anakuja mpaka Kitaa kwa sababu si mtoto wa Kitanga kama sisi. Anakuja mpaka Kitaa tunashinda pamoja nini. Hivyo yani. Na hata kipindi ambacho kimetokea tofauti na bosi, alikuwa anakuja mpaka wapi? Anakuja mpaka Tanga kuja kuniangalia.
Wakati wewe umepishana kidogo na bosi.
Sharo alikuwa anakuja sana. Na kwanza ilikuwaje? Mimi niliona, nakumbuka mimi niliona kwenye interview zetu za kipindi hicho, nilikuja tu kuiona mitandaoni kwamba bwana Top C yuko sawa na bosi wake. So tukawa tunafanya na nani, sikufiche mwanangu, hukuwahi kuniweka wazi nini kilitokea.
Yeah.
Ni vitu tu tulikuwa tunavizungumza lakini unaniambia nusu nusu. Hem, niambie leo, miaka mingi sana imeenda. Exactly nini kilitokea pale? Maana nilikuwa nasikia tu mwanao kaenda Burundi kavuta mkwanja kapita kushoto. Kaenda Malawi kachukua hela, hajamwambia babu.
Sasa yani jambo lenyewe la kupishana lilikuwa la ajabu tu. Ujue kuna vitu vingine labda ni vya kutengenezwa au vipi. Umeona, mimi niliongea na Biswell akaniambia da mwanangu muuza albamu alafu hujanipa chochote mwanangu. Kawaza nimeuza albamu. Ile kauli mimi nikaibeba nikaenda nikamwambia bosi, mbona tumeuza albamu alafu mimi sijapata chochote. Unajua mimi
Kwamba ulikuwa hujui kama albamu yako imeuzwa. Kaja tu mtu akakwambia.
Ile ni ile ulofa.
Kaja tu mtu kukwambia kwamba umeuza albamu hujanipa chochote.
Si mtu B12 alikuwa yuko Clouds.
Twangala, okay?
Sasa waona mimi nikikumbuka life yangu na jinsi tulivyoishi na yule brother, si vitu vya kupishana kwa jambo kama lile. Ilifaa kunielekeza tu mdogo wangu kuna 1 2 3. Umeona? Mwisho wa siku mimi nikawaza, si nilikuwa natokea kuuza mtumba. Acha nirudi kuuza mtumba Tanga mama.
Hii
Ndio maana nilirudi Tanga, mimi sikujali kama nimehit kiasi gani. Sasa nitajificha afu sina hela.
Ngoja kwanza, alikwambia kwamba kweli album iliuzwa ama alikujibu nini mara baada ya kumuuliza hiyo?
Aliniambia subiri tutakaa chini Top C, mbona una haraka? Nikamwambia sio haraka brother, kwa sababu haya ni malengo na tuliwekeana 1 2 3. Maana uliletea mkataba afu hatukusaini. Kila nikikukumbusha tusaini mkataba hatujawahi
Kusaini.
kusaini.
kusaini. Kwa hiyo tuliweka kama hivyo tu. Umeona? Lakini mkataba ulikuwa upo, alishauandaa.
Okay.
Na ni kweli albamu yako ilienda sokoni ikauzwa? Kwa sababu sisi tuliiona. Yaani ni kweli mzee aliingiza ile album sokoni pale? Au zilikuwa ni story tu? Maana da sema shout out sana kwa Bi mwanangu.
Ile imeuzwa mpaka na mimi, mpaka na mimi.
Twangala ulikuwa na kabia juu mkubwa.
Wasikia, mpaka na mimi ikiwa nikienda show vile, mpaka show yangu ya kwanza Mbeya, nakumbuka ni Fiesta, ndo tulienda na kina B12. Umeona, Fiesta ya Mbeya na Iringa. Nilikuwa nina box nimepewa la CD na cassette.
Ambazo ni za album au ni za nani?
Za albamu yangu mimi ndo niziuze.
So album yako ilitoka na wewe ukawa unajua kabisa kwamba album imetoka.
Na ikawa nauza zile CD na tape.
Okay.
Yeah.
Ukiuza hela unachukua wewe unampa tajiri.
Asi lazima turudi tukae, si kitu cha biashara pamoja.
Kama ukiuza mnarudi?
Lazima mrudi.
Ehe. Asa
Ikawa tumeplani pia kuandaa t-shirt zile,
Za
okay.
lakini sasa baada ya kupishana ikawa kila mtu upande wake.
ulofa.
Kicho kushangaza ni nini wakati tayari ushauza album kwenye matamasha kama hayo na nini? Kwa nini Twanga alivyokuambia kwamba umeuza album haujaniambia ukastuka kwenda kuuliza kwa boss kwamba hii umeuza album mbona sijui?
Kwa sababu mimi nilikuwa simjui mama.
Ah, aliuza kwa Mamu. Oh.
Nilisikia kwenye kauli yake. Kumbe mamu. Kwa hiyo Bobu, mamu nani? Bobu si nimemkuta hapa da. Ni sehemu fulani. Hapo ushapigwa, fanya hivi. Chukua divu. Unajua zile divu zilikuwa tunazorekodia video.
Yeah, zile za diva.
DVD master.
Chukua tunze tukauze, tukapata milioni hizi.
2.
Mimi ndo napata nguvu nyingine. Tukaenda tukauza divu, Bobu sijui alibakia nao vipi sijajua. Kwa sababu alo shoot ni Showbiz. Yule Irene yule Mganda, sababu ya ulofa na usiniumize.
Yeah.
Kwa hiyo alivyonipa Bobu ile divu ndo tukaenda tukaiuza kwa mamu tena. Ndo mimi sasa nabaki mfukoni naye.
Na milioni 2. Yaani hiyo Bobu mwanangu hamna namna, tutafute sehemu ya kuishi.
Kwamba mwanangu pita hapa.
Babu alimpa kodi kwamba hapo umepigwa. Sasa sikiliza, chukua hii tukauze.
Twenze. Na nashukuru Mungu, ujue ile wazo langu la kwenda kuuza mtumba la kurudia.
Kama
Japokuwa mtaji ulikuwa mdogo lakini nilianza.
Hivi kwanza ile album iliuzwa shilingi ngapi? Kwa namna ambavyo mkonga uliitwa nini ukaokota, iliuzwa shilingi ngapi? Mkubwa aliokota shilingi ngapi? Kipindi kile ilikuwa sio mchezo.
Bwana, nikwambie mimi sijaona maandishi kusema la kweli. Unajua iko hivi, tumeuziana kitu na hichi kitu kina hakimiliki.
Yeah.
Sawa? Kuna taratibu kwamba bwana Top C, wewe hela yako shilingi 50. Sawa?
Yeah.
Mimi au 60 yangu 140, si ndio? Vitu kama vile. Kwa hiyo sijawahi kuona waliuza shilingi ngapi au waliuziana vipi. Lakini alhamdulillah albamu yangu iliuzwa.
Kwa hiyo ukarudi Tanga.
Yeah.
Kwa ule mtaji wa
Ukaanza kuuza mtumba mzee Tangamano.
Mimi niliamua kwenda kupumzisha akili.
milioni 2.
Unajua nikwambie, kuna vitu havilazimishwi. Alafu pia usipokubali kurudi nyuma huwezi kuanza hatua nyingine.
Babu alikucheki ulivyorudi Tanga kukwambia mdogo wangu vipi, mbona umerudi tena Tanga na nilikwambia subiri kwanza tukae tuongee.
Hapana. Zaidi tu nilitumia ujumbe na rafiki yake anaitwa Idi, ndo alikuja. Tukakaa msikitini pale maeneo ya Mikanjuni pale.
Mikanjuni wapi hapo?
Mikanjuni hapa kama unatoka Msambweni Jabalira.
Pale ndani pale. Okay, sawa, okay.
Tulikaa msikitini pale. Akaniambia bwana wewe ongea vizuri na babu, akiwa utapotea kwenye mziki. Nikamwambia brother, kwani mimi nilikuwa kwenye mziki? Mimi nimerudi hapa nakaa na watoto wangu, hichi kidogo ninachokitumia ndo fresh hivyo kuliko tumefanya jambo afu tumefanikisha afu hakuna mafanikio. Kwamba mimi nitajulikana, nitashindwa hata kubeba ndoo ya samaki nipite nayo niuze. Nimetoka kunyaa labda Sahara. Unashindwa hata kubeba uuze.
Uone ule. Wanao wameenda kuchukua shuka kwenye madau dau yao.
Asa inakusaidia nini?
Ushindwe na kubeba kwamba kupita Mikanjuni mabovu uuze.
Si watu wataanza Top C yule. Yaani unaendelea kwa maarufu alafu una kitu.
Una kitu.
Maana yake nini?
Sasa kuna bana
Yaani haikutengezei kitu.